Moja ya ishu kubwa ambayo inaonekana kuwa na mkanganyiko mkubwa zaidi ni swala la Pipijojo ambaye tunafahamu kuna mengi zaidi yalikuwa yanasemwa, mazito yalikuwa yanaibuka, lakini finally akaja akaibuka ye mwenyewe kwenye ile exclusive interview, ama ni kipindi ambacho kimekuwa kikirushwa kwenye channel ya Chief Godlove kwa maana ya Chief G Media, kipindi cha lifestyle, akafunguka na kusema kwamba yeye sio mjamzito. Akasema mengi zaidi na kusema kwamba kwanza kabisa hajui hata mimba waga inaingiaje na inatungwaje tungwaje mpaka inafikia hatua inakuwa mimba. So akasema kwamba yeye kiufupi hajui chochote kwa sababu bado ni mtoto mdogo sana. Lakini kuna moja ya ile clip ambayo inasambaa sana, bila shaka mmeiona pia, inaonyesha kile ambacho aliweza kuongea Pipijojo na uhalisia na ukweli wote juu ya hii mimba ambayo yuko nayo. Kweli sio kweli, yote ameweza kuyaongea. Sasa mimi nitanukuu tu kile ambacho aliweza kukiongea na utafahamu kweli kwamba je, kweli sasa hapa ana ujauzito au hana ujauzito. Lakini pia inasemekana kwamba kuna onyo ambalo alikuwa amepewa Pipijojo, na ndio maana ikafikia hatua tunaona amekana kwa herufi kubwa sana, ijapokuwa kuna balaa zito mbele yake. Ni lipi hilo? Tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video ukapate kufahamu kweli wote juu ya kile ambacho pengine ulikuwa haufahamu. Lakini point ya msingi, tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe, channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na trending issues unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata hapa hapa on time. Sasa kama kawaida tunafahamu na tuliweza kumsikia Pipijojo mwenyewe akizungumza, alisema mengi sana kwenye ile exclusive interview ambayo aliweza kuifanya kwenye kipindi cha channel ya baba yake ambaye amekuwa akimuita hivyo. Lakini kuna hili sakata ambalo wengi nadhani mmeweza kuliona. Kwanza kabisa mabadiliko tu binafsi, kabla sijaongelea main topic ya chanzo kikuu cha kile ambacho kimekuwa kikisemekana. Kwanza kabisa mmekuwa mkimuona. Ukiangalia vizuri Pipijojo utakuja kufahamu kwamba kuna mabadiliko mengi sana yanaonekana kwake Pipijojo, na ni mabadiliko ambayo sio ya kawaida, kiufupi hakuwa hivyo. Lakini cha pili zaidi ni kwamba tulishakuwa tunafahamu kwamba Pipijojo pamoja na Chief Godlove wamekuwa wakienda sehemu tofauti tofauti wakiwa pamoja. Kipindi kile tunafahamu tour za Chief Godlove kwenda zake kula bata Uganda, kwenda Kenya, kwenda wapi wapi. All the time tulikuwa tunamuona yuko na Pipijojo. Lakini tangu mwaka 2026 umeanza hatujawahi kumuona Pipijojo na Chief Godlove wakiwa pamoja. Na ndiyo maana hata hiyo interview ambayo Pipijojo aliweza kuifanya, alifanya na moja ya mtangazaji tu ambaye ameajiriwa pale Chief G Media, lakini hakufanya na Chief Godlove. Yani kiufupi ni muda mrefu sasa hatujaona Chief Godlove akiwa karibu na Pipijojo. Guess what? Kuna nini ambacho kinaendelea? Hili ndio swali ambalo kila mmoja amekuwa akijiuliza bila kufahamu ukweli hasa ni upi. Licha ya Pipijojo kuweza kukataa kuwa yeye ni mjamzito, lakini ukweli unabaki pale pale tu. Kwanza kabisa ni swala la muda, kwa sababu kibaya ambacho kitamfanya Pipijojo aweze kujificha katika hili ni kwamba Chief alishawahi kuongea kabisa kwamba wao mimba zao huaga hazichomoki. Yaani ukijaribu kutoa mimba, maana yake hapo utakuwa unajiweka katika 18 za kifo au pengine mabaya ya kukute. Kwa hiyo hii inaleta ugumu zaidi kwa upande wa Pipijojo kwa kuamua pengine hata kutoa ujauzito wala nini, ijapokuwa amekana, lakini muda si mrefu pengine kila kitu kitakuja kuwekwa wazi. Na kibaya zaidi ni kwamba kwa mujibu wa watu wake wa karibu, inasemekana kwamba Chief Godlove aliweza kumpa onyo zito sana Pipijojo kwamba asije akaweka ukweli kuhusiana na hili sakata, ambapo kwa inavyosemekana ni kwamba ishu kubwa, malengo kubwa ambalo jamaa amelitarget hapa ni kwamba ije kuonekana Pipijojo amepewa ujauzito na mtu mwingine wala sio Chief Godlove. Yani hataki kabisa jina lake liweze kuchafuliwa kwamba alimpa mimba yule mtoto ambaye amekuwa akimuita yeye kama baba. So wanachoficha hapa ni kwamba ikifika time, kwa sababu Chief Godlove hajakaa na Pipijojo kwa muda mrefu, iwe rahisi kwa wao kuja kuweza kuthibitisha kwamba sio Chief Godlove ndiye ambaye alimpa ujauzito, bali Pipijojo alipewa ujauzito na mtu mwingine ambaye alikuwepo huko Tanzania wakati huo Chief Godlove alikuwa Kenya. Inasemekana huo ndo mtego mkubwa sana ambao umewekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawanasa watu waweze kuamini ukweli juu ya hicho ambacho wanataka kuja kukithibitisha, na ndio maana ni muda sasa hatujaona ukaribu kati ya Chief Godlove pamoja na Pipijojo. Pipi yuko Dar es Salaam, alafu Chief Godlove yuko zake Kenya, mpaka pale ambapo mambo yakija kuumbuka aje kufunguka kusema kwamba mimi nilimpa ujauzito wapi na ilikuwaje wakati mimi niko zangu huku 254. So maybe ulikuwa hujui kuhusiana na hicho, lakini ukweli uko hivyo inavyosemekana. Lakini onyo kubwa ambalo alipewa asije kufunguka ukweli kwamba ni mjamzito katika hiki kipindi ambacho ni muda mchache sana tangu amekuwa mbali na Chief Godlove. Kwa upande wako, maoni yako ni yapi? Unadhani yawezekana ikaja kugundulika kwamba hii mimba ni ya Chief Godlove, au tuseme tu kwamba atakuja kuwin kwenye hili sakata la kusema kwamba mimba sio ya Chief Godlove bali ni ya mtu mwingine ambaye alimpa Pipijojo? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo, lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates katika video zijazo.